Sasa leo nasoma gazeti na mwe mnasoma gazeti la Financial Times. Makala ya leo tarehe 25 imechapishwa mtandaoni about 3 hours ago. Leo kipo kikundi cha wanaojiita The Concerned Citizens of the Tanzanian Civil Society pamoja na ndugu Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, wanaiomba Benki ya Dunia itunyime misaada ambayo walikuwa wanapanga kuileta katika sekta ya elimu. Iko na pale tusambaziane wote muone wamejiandika pale, wanasema tunyimwe. Nauliza, hawa wa Burundi au vipi? Nchi inaendelea kwa mambo mengi, tunakusanya kodi, tuna maduhuli, tuna mapato mengine, lakini pia misaada ipo. Tuliokataa ni misaada ya hovyo inayovunja utu wetu wa Kitanzania. Lakini hii mingine, mtu ni mtu mwema tu, anasema mnafanya kazi nzuri wa Tanzania, hebu ongezeni na hii kwenye kazi nzuri mnafanya, tunachukua. Sasa hawa wameandika barua Benki ya Dunia, tunyimwe. Gazeti la Financial Times, jamani, it is a credible newspaper ya mtandaoni, Financial Times ya leo tarehe 25 wanaandika Zitto Kabwe kaandika barua World Bank tunyimwe. Na hii hawa jamaa wengine wa Azaki ninawatafuta hawa watu wa Azaki ambao na wao pia wamesema tunyimwe. Nasema hata mimi nimekuwa mtu wa Azaki for many good years. Ukiwa mtu wa civil society, kazi yako sio kuiotea laana nchi yako. Kama kuna matatizo, you're supposed to engage your government. Fanya lobbying, fanya advocacy, lobby tena. Hivyo zungumza, ndio civil society inatakiwa ifanye kazi namna hiyo. Hapa kuna kikundi cha wahuni wamejificha ndani ya asasi za kiraia, wanaiombea balaa nchi yetu ya Tanzania, na wao wanapita humu humu na watoto wao wanasoma humu humu kwamba sie tunyimwe dola milioni 500, about a trillion ya kusaidia kwenye elimu. Hatusemi tumeshindwa, tunapeleka kila mwisho wa mwezi zaidi ya bilioni 23 elimu bila malipo. Hatujashindwa, hata wakitunyima hii ngoma inaendelea. Lakini mi nauliza, hawa wenye nongwa za nywele ukikata zinaota tena, wanataka nini kwenye nchi yetu? Ni Watanzania wenzetu. That's the most unfortunate thing. Wanasema eti muwanyime Watanzania. Na wewe unatoka nchi gani? Na mimi ni Mtanzania. Yaani kama tunyime sisi wote. Sijui watu wa Kigoma Ujiji wakisikia ya kwamba huyu bwana kaandika barua Benki ya Dunia, watu wa Kigoma Ujiji, watoto wetu wasiongezewe ubora kwa sapoti ambayo ni haki ya Watanzania kupata na inakuja kwa masharti yetu. Sijui watu wa Kigoma Ujiji watajisikiaje kuwa na mwakilishi kama huyu anayeiombea njaa nchi yetu ya Tanzania. Kibaraka mkubwa wa mabeberu, prophet of doom. Oh, mara oh, saizi unajua mtafungwa. Mtafungwa wapi? Wazee wa habari jana wamekuja. Kimsingi tumewafunga sisi kimkataba na mambo yameshaisha. Mara oh, yani amekuwa mtu wa kuruka hoja moja, anaruka kama bisi kwenye kikaango, na sisi tunamtizama tunajua ataliwa tu mwisho wa siku, kwa sababu ndio formula inavyosema. Msingi wao ni nini? Wanasema oh, unajua hapa Tanzania watoto wa kike wakipata ujauzito tunawafukuza shule. Yes, it is true. Kwenye utaratibu wetu wa mainstream education tunasema mtoto wa kike akipata ujauzito, kwa kweli inabidi tumtafutie utaratibu mwingine, sio pale pale. Wenzake wakimwona tumbo kubwa, unataka awajibu nini? Ilipatikana vipi? Ilipatikana vipi hii eti? Umekula au ni kitu gani? Unataka afundishe nini wenzake? Na nitakwambieni, ila tunaweka utaratibu mwingine. Na sasa nakutajieni leo utaratibu mwingine kwenye nchi hii, na hii tunapeleka pesa kila kila siku, inafanya huko pia. Mtoto wa kike au wa kiume aliyokosa elimu katika mfumo rasmi anaweza kusoma kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa miaka 2. Nani asiyejua hilo? Baba katika nchi lazima atoe kauli thabiti kwamba mtoto unatakiwa ubaki shule, na kama kuna mababa wanafanya ujinga, piga miaka 30. Hamjamsikia rais akisema hivyo? Unataka rais achekecheke na mafataki yanakosea watoto wetu? Hebu.
Jiweke wewe katika maisha, wewe ndio baba, umelea mtoto wako from nursery school, primary school, secondary school, huko chuo, alafu unakuta jamaa njemba moja maskini hata haijitambui, freedom fighter, imekamata bebe mtoto wako namna hii, utajisikia raha, si ndio? Utajisikia raha? Lazima ufuate utaratibu. Huyu mtoto mzazi wake kamwhangaikia kwa mateso makubwa. Kauli tunayompatia binti yetu, soma, ujitegemee we mwenyewe, ufanikiwe, uwe na elimu, unampatia inspiring message ya kutoboa in life. Tuna kila sababu ya kumpongeza ndugu John Pombe Joseph Magufuli kwenye nchi yetu.